Tunaanzia mkoani Mtwara. Hatimaye viongozi wa polisi mkoani Mtwara wasimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameagiza kusimamishwa kazi kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara RPC, mkuu wa upelelezi mkoa wa Mtwara RCO na mkuu wa kituo cha polisi eneo aliyofia mfanyabiashara Musa Hamisi Hamisi aliyekuwa akidai fedha zake. Ametoa agizo hilo kwa Inspector General wa polisi Simon Sirro akitaka viongozi hao wakae pembeni ili kupisha uchunguzi. Mapema Februari 4 mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisema haiwezekani jeshi la polisi kuunda kamati ya kuchunguza makosa ambayo inatuhumiwa kuyafanya. Yenyewe ni taarifa kutoka mkoani Mtwara. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kusimamishwa kazi kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara RPC na mkuu wa upelelezi mkoa wa Mtwara RCO na mkuu wa kituo cha polisi eneo aliyofia mfanyabiashara Musa Hamisi Hamisi aliyekuwa akidai fedha zake. Na taarifa kutoka Njombe, Israeli Msigwa maarufu kama Mtwalo anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumsababishia kifo mtoto wake Aksadi Msigwa mwenye umri wa miaka 7 kwa kumwadhibu kwa kosa la kukojoa kitandani. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amesema mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 39 alimwadhibu mtoto kwa nyaya ya umeme na kukimbilia Mufindi mkoani Iringa baada ya tukio, akikamatwa Februari 3 eneo la Kilosa na upelelezi bado ukiendelea. Ni taarifa kutoka huko Njombe, Israeli Msigwa maarufu kama Mtwalo anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumsababishia kifo mtoto wake Aksadi Msigwa mwenye umri wa miaka 7 kwa kumwadhibu kwa kosa la kukojoa kitandani. Na taarifa kutoka huko mkoani Songwe, Malika Kainga anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za kumchoma moto mtoto wake akidai mkewe alipewa mimba na mwanaume mwingine. Alifanya tukio hilo wakati mama wa mtoto akiwa nje anafua. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Janeti Magomi amesema mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria kutokana na kitendo hicho alichokifanya. Mama mtoto huyo Patricia Mulenga alisema kabla ya tukio mumewe alikuwa akitamka kauli mbaya dhidi ya mtoto akidai mtoto huyo si wa kwake. Ni taarifa kutoka Songwe, Maliko Kainga anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za kumchoma moto mtoto wake akidai mkewe alipewa mimba na mwanaume mwingine, akifanya tukio hilo wakati mama wa mtoto akiwa nje anafua. Naye waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema wagonjwa wa saratani wa 42,000 hubainika kwa mwaka na 28,000 ambao ni sawa na asilimia 68 hufariki dunia kwa ugonjwa huo. Tanzania imekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani kwa miaka 10 iliyopita kutokana na mtindo wa maisha. Saratani zinaongezeka ni tezi dume kwa wanaume na saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Waziri ametoa wito kwa wanaume kuacha kuoga kwenda kupima saratani tezi dume, akisema kuna kipimo kipya tofauti na kile kinajulikana. Pia wanawake wanatakiwa kujitokeza kupima saratani ya mlango wa kizazi ina matiti. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema wagonjwa wa saratani 42,000 hubainika kwa mwaka na 28,000 ambao ni sawa na asilimia 68 hufariki dunia kwa ugonjwa wa saratani. Na taarifa kutoka nchini Urusi, serikali ya Urusi imetangaza kuzifungia shughuli za serikali za habari ya Ujerumani DW mjini Moscow na kupokonya wafanyakazi wake vibali kazi katika hatua ya kulipiza kisasi baada ya Berlin kukifunga kituo cha Russia Today nchini Ujerumani. Mkurugenzi mkuu wa DW Peter Lisbon ameapa kuwa shirika hilo la utangazaji la umma litaendelea kuripoti kuhusu matukio ya Urusi bila kuzuiwa. Umoja wa Ulaya umelaani uamuzi huo na Urusi, huko msemaji wake masuala ya kigeni Peter Stano amesema haukubaliki na hauna uhalali wote. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Serikali ya Urusi imetangaza kukifungia shughuli shirika la habari la Ujerumani DW mjini Moscow na kuwapokonya wafanyakazi wake vibali kazi katika hatua ya kulipiza kisasi baada ya Berlin kufunga kituo cha Russia Today nchini Ujerumani. Na taarifa kutoka nchini Uholanzi, kirusi kipya cha maambukizi HIV AIDS kimegundulika nchini Uholanzi, ambapo wataalamu wanasema ni hatari zaidi kuliko kirusi cha siku zote kilichozoeleka. Kirusi hicho kilipewa jina la VBV Variant, kinadaiwa kushambulia kinga ya mtu haraka mara mbili zaidi ya kirusi kilichoeleweka, ambapo tayari kimepata watu 109. Siku mbili zilizopita, kampuni ya chanjo ya Moderna ilitangaza kuanza majaribio ya chanjo yake mpya ya HIV mRNA based HIV vaccine, ambao watu 56 waliotokea walipewa dozi kwa mara nyingine ya pili huku wakifuatiliwa kwa miezi 6. Mengine ni taarifa kutoka nchini Uholanzi. Kirusi kipya cha maambukizi cha HIV AIDS kimegundulika nchini Uholanzi, ambapo wataalamu wanasema ni hatari zaidi ya kirusi cha ukimwi kilichozoeleka. Na katika michezo na burudani, timu ya Simba Sports Club mwanaume kutoka jijini Dar es Salaam imemsimamisha kwa muda mchezaji wake Bernard Morrison hadi swala lake ya kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Klabu hiyo inasema Morrison amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa na kinyume cha utaratibu. Simba Sports Club imesema mara ya mwisho alitoka kambini na kupewa maelekezo kuwa alirejea atakapoonana na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, ila hakutii maagizo na kuendelea kukaa nje ya kambi. Klabu imemtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu, akishindwa hatua zaidi za kinidhamu zitaweza kuchukuliwa. Ni taarifa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club imemsimamisha mchezaji wake winga kutoka katika nchi ya Ghana Bernard Morrison aliyesajiliwa kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa misimu miwili iliyopita. Amesimamishwa kwa suala la nidhamu katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ikiwa imetoka kupata ushindi mwembamba katika game iliyocheza katika dimba la Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam baada ya kutoka kupokea vipigo viwili wakiwa mikoani. Simba Sports Club wenyewe ikiwa katika msimamo wa ligi ikiendelea kumfuata kwa nyuma Dar es Salaam Young Africa anayeongoza katika ligi kuu ya soka ya nchini NBC. Dar es Salaam Young Africa anamzidi Simba Sports Club pointi 10 mbele, huku Simba Sports akiwa kwa nyuma akimfuatilia kwa karibu kabisa katika ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania. Simba Sports Club kwa sasa ikiwa na wachezaji wake wa kigeni baada ya kumsimamisha Bernard Morrison, huku akiwa tayari wamekwisha mrejesha mchezaji mwenye kiwango cha juu kabisa kutoka katika nchi ya Zambia, huyo ni Clatous Chota Chama, pamoja na yeye kufika katika nchi ya Tanzania akiwa tayari amekwisha cheza takriban game tatu. Clatous Chota Chama aliweza kufanikiwa katika kombe la Azam Federation akiweza kuipatia Simba Sports Club ushindi katika ushindi uliopata wa goli 6. Simba Sports Club ikiendelea katika ligi kuu ya nchini Tanzania huku ikiwa katika kombe la shirikisho, Simba Sports Club ikiwa ipo katika hatua ya makundi na kocha wao kwa sasa akiwa amesimamishwa mechi tatu na timu ikishikiliwa mpaka sasa na Suleiman Matola, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, akiwa kwa sasa ndio anainoa timu hiyo katika ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania NBC Premier League. Bernard Morrison kwa sasa atakaa nje mpaka atakapoandika barua kwa mkurugenzi mkuu wa Simba Sports Club, huyo ni Barbara Gonzalez, kwa utovu wa nidhamu aliofanya Bernard Morrison kutoka nje ya kambi, na kwa sasa akiendelea kuwa nje ya kambi na benchi la ufundi tayari likiwa limeshapata mwongozo wa Bernard Morrison kukaa nje ya kiwanja kutokana na utovu wa nidhamu. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.